Karibu tena mtazamaji, katika sehemu yetu ya pili tuendelee na taarifa za siku. Misa ya wafu ya watu wanne walioripotiwa kufariki baada ya kupigwa kitutu karibu na chuo cha mafunzo ya wanajeshi ilifanyika leo katika eneo la Chebarus, kaunti ya Uasin Gishu. Wanne hao walizikwa kwenye ibada ambayo ama walizikwa baada ya kufanyiwa ibada iliyotawaliwa na semi za fidia na kutafuta suluhu ya kudumu baina ya wakazi na maafisa wa KDF. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Kwenye misa ya wafu iliyoandaliwa katika eneo la Kapchurman, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, wakazi wa maeneo haya walionekana kuchoshwa na mauaji ya kiholela yanayosemekana kusababishwa na maafisa wa jeshi, yani KDF.
Tunahuzunika sana kwa ajili ya watoto wetu ambao wamekufa. Hii watoto wamekufa, hawa ni wa safari ya pili sasa.
Iko Kiplombe Ward. Mimi nataka tujiulize kama watu wa Uasin Gishu County na watu wa Kiplombe, what is the economic value ya hii barracks kukua hapa Kiplombe? Tuweke 3% ya any recruitment ambayo itakuja hapa barracks ikuwe ni ya watu wa Kiplombe, kwa sababu hii barracks iko Kiplombe Ward.
Pale barracks walikuwa na celebration ya ordinance pale Ngano, walikuwa wanasherekea, wanaaga wale wafanyikazi walioleta madhara hapa, kusema asanteni na wamepigwa transfer waende. Ni sawa, endeni, lakini Kenya bado ni hii, sio? Iko sawa? Endeni, lakini bado Kenya ndio hii. Mnaposherekea wakati sisi tunalia, Mungu hakuna safari ameenda, aliwaona.
Baada ya sisi kukutana siku ile, mkanituma kwa president na tukaongea na president, tukaongea mambo ya hapa. Jambo ambalo lilikuja juu sana ni tuhakikishe, tuharakishe hao nyinyi watu mpate mashamba yenu. Ndio hii story yote ya kuibia na kufanya nini na ukasirikiana na jeshi ikwishe.
Aidha, wameitaka serikali kuharakisha uwepo wa hatimiliki na kutengeza ua la kuzingira na kuzuia kituo hicho.
Tunataka kuambia watu hawa ambao wanafanya biashara ya mahindi, ya kupanda mahindi hapa na ukataza wananchi wasilime hapa, mambo yao tunaangalia sana.
Wanne hao walifariki mnamo Jumamosi iliyopita kwa kile kilichotajwa kuwa uvujaji wa damu kwenye viungo vya mwili baada ya kupigwa kwa kifaa butu na maafisa wanaosemekana kuwa wa KDF. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kapchurman, kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, katika taarifa